Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina langu naitwa Mwinjilisti Stanley Nyamkina kutokea Morogoro. Niko hapa kukuletea neno la siku katika siku hii ya leo. Napatikana katika kitabu cha Luka sura 16 na mstari ule wa 22 na nitasoma. Biblia inasema, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Maneno haya ni mazito sana. Nimetamani kushare na wewe katika mchana huu, lakini kwanza natamani nimwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, lifunike neno hili liweze kuwa msaada kwa watu wengi wanaokwenda kusikia katika jina la Yesu. Amen. Neno la Mungu linajaribu kuzungumzia habari za watu wawili. Mmoja alikuwa maskini, mwingine alikuwa tajiri. Huyu maskini hakuwa na kumbukumbu yoyote ya kumshukuru Mungu wala kumtafuta Mungu wala kuwa na ibada katika maisha yake. Lakini huyu maskini, pamoja na hali yake kuwa mbaya, alikuwa anajitahidi sana kumtafuta Mungu na kuyaishi maisha matakatifu. Kumbe tunajifunza habari za mtu kumtafuta Mungu ni mambo yanayoanzia ndani ya moyo wa mtu. Mtu anaweza akawa ni maskini sana lakini akawa na muda wa ibada, na mtu anaweza akawa tajiri sana lakini akawa na muda na ibada. Inategemea na aina ya mtu. Kwa hiyo hapa tunaangalia aina mbili za watu, mmoja anayempenda Mungu na mwingine asiyempenda Mungu. Biblia inasema siku zikasonga mbele, yule maskini akafa. Kumbe kufa ni lazima. Ndugu mtazamaji, kufa ni lazima. Iko siku utakufa. Uwe tajiri, uwe maskini, kuna siku moja utakufa. Lazaro akafa, lakini alipokufa akachukuliwa mkono na malaika na kupelekwa katika mahali pema peponi. Hii tunajifunza kwamba mtu anapokufa lazima kuna sehemu moja anaelekea, kama sio katika ufalme wa Mungu basi katika ufalme wa giza ambao ni kuzimu. Lazaro akachukuliwa mkono kwa ajili ya kuingia mahali pema peponi. Na siku zikasonga mbele, yule tajiri naye akafa. Kumbe tunarudi pale pale, kufa ni lazima, uwe maskini, uwe tajiri, au uwe na namna yoyote ile katika dunia hii, lazima utakufa. Tajiri alipokufa, tunafahamu matajiri heshima yao ni kubwa sana katika jamii. Akazikwa kifalme, jeneza zuri kabisa lililopambwa kwa maua mazuri, na matajiri wenzake kawa wengi wakahudhuria msiba ule. Lakini tajiri katika yote hayo hakuingia mahali pema peponi, akajikuta ameingia kuzimu. Na hili ndilo ambalo nimelibeba sana katika siku ya leo, nikitamani kila mtu ajue kwamba unapokufa hujaokoka lazima uende kuzimu, na kuzimu ni mahali pa mateso ya milele na milele. Alipoingia kule kuzimu, tajiri yule akalia sana, kwa sababu ni mahali pa mateso, pana moto mkali, pana giza lisilokuwa la kawaida, hapana chakula, hapana maji, hapana chochote kile. Tajiri akalia sana kwa uchungu mzito. Akakumbuka maisha yake alipokuwa duniani, alikuwa anapata fursa ya kwenda kwenye kumbi mbalimbali za starehe, alikuwa anapata fursa za kuongea na ndugu zake, alikuwa anapata fursa ya kula chakula kizuri, lakini kuzimu hakuna chakula, hakuna maji, hakuna chochote. Kwa hiyo akalia sana. Na kilio kile alipotazama juu akamuona Lazaro yuko kifuani mwa Ibrahimu. Lazaro alipotazama, na yule tajiri alipotazama juu akamuona Lazaro yupo katika kifua cha Ibrahimu. Kifua cha Ibrahimu maana yake imani ya upande wa Ibrahimu. Akalia sana. Ndugu yangu, nina neno moja nataka nikwambie mchana wa leo. Yesu anakupenda sana. Acha dhambi, acha uongo, acha ushirikina. Kuna watu wengi sana wanahendekeza ushirikina kwenye biashara zao, kwenye mali zao. Acha ushirikina, acha uongo, acha utapeli, lipa madeni ya watu, acha rushwa, acha bangi, acha sigara, maana kuna hukumu inakuja. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo ni ushauri mzuri sana ambao tunaupata hapa. Biblia inasema tajiri alipofika kuzimu akaona hapati msaada, akamwomba Ibrahimu kwamba Lazaro arudi duniani awaambie ndugu zake waokoke. Lakini sasa ikawa haiwezekani tena. Ibrahimu akasema kama asipowasikiliza mitume na manabii hawawezi kusikiliza mtu aliyefufuka katika wafu.
Neno hili linakuja kwako ndugu yangu, mahali popote ulipo, ya kwamba kubali kuokoka. Usipokubali maneno haya, hata mtu akifufuka huwezi kumwamini. Imekupasa kutubu dhambi na kuacha na kuokoka ili usiende kuzimu. Nimalizie kwa kusema kwamba watu wengi wanaokufa leo bila kuokoka wanaenda kuzimu. Wachawi unaowaona wanaokufa bila kuokoka wanaenda kuzimu. Wasanii wa Bongo Movie wanaokufa bila kuokoka wanaenda kuzimu. Wasanii wa vizazi vipya, Bongo Hip Hop, Singeli, Bongo Flava, wengi wanaokufa hawajaokoka wanaenda kuzimu. Wabunge wanaokufa bila kuokoka wanaenda kuzimu. Maraisi wanaokufa bila kuokoka wanaenda kuzimu. Watu wa kila aina, heshima, wa kila kabila wanaokufa bila kuokoka wanaenda kuzimu. Geti la mbinguni bila wokovu halifunguki. Mungu wetu hapokei rushwa. Hata ukiombewa sala nyingi na wachungaji, kama umekufa na dhambi huwezi kwenda mbinguni. Inakupasa kuokoka na kumpa Yesu maisha yako ili akubadilishe na akusaidie. Iko dhana ambayo watu wamekuwa nayo na imekuwa ikisikika mara kadhaa kwamba mtu akifa, hata kama akifa, watu wakimwombea kwamba Mungu anaweza kumsamehe na kule aliko akahamishwa kuingia mbinguni. Ndugu yangu, hakuna kitu kama hicho. Biblia inasema katika Galatia 6:7 ya kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yeye apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, na apandaye kwa roho atavuna uzima milele. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Mtu yeyote akifa na dhambi hawezi kuombewa akatoka kuzimu akaenda mbinguni. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Usidanganyike, unachopanda lazima utavuna. Mungu wetu hapokei rushwa wala hafundishwi mahali pa kumpeleka mtu anapokufa mara baada ya hapo. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaishi ukijua maisha yako wewe mwenyewe ndio yatakayokusaidia wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Niseme neno moja kwamba kuzimu sio sehemu salama. Kuzimu sio sehemu nzuri. Kuzimu hapapendezi. Kuzimu hakuna nuru. Kuzimu hakuna nyota wala mwezi wala jua. Jitahidi usiende kuzimu. Yesu anakupenda sana na anatamani akuokoe. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo nimekupa ndugu yangu. Ninafurahi kukujulisha kwamba hata kama una dhambi kiasi gani, bado Yesu anakupenda. Hata kama ni mlevi, Yesu anakupenda. Hata kama ni mchawi, Yesu anakupenda. Hata kama ni mnywagongo, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Anaweza kukusamehe, anaweza kukutakasa, anaweza kukuosha na ukawa mtu mzuri na pengine ukawa mhubiri wa injili kama mimi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutubu dhambi zako leo kwa kumaanisha kuziacha ili uwe mikononi mwa Mungu, ndani ya mikono salama. Basi kama utakuwa uko radhi kuokoka, na maneno machache ya kuzungumza, nitakuombea sala ya toba, na hiyo sala utakuwa ukifuatisha pamoja nami kokote huko uliko, hata kama uko kwenye basi, hata kama uko kwenye train, hata kama uko kwenye gari, popote ulipo unaweza kufuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Ninatubu leo kwa kumaanisha kabisa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naokoka na kuamini. Amen. Hongera sana kwa kuokoka, hongera sana kwa kumpa Yesu maisha yako. Na sasa ninahitaji kukuombea ili Mungu akufunike. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu anayenitazama kwa njia hii. Ninaomba umbariki na umwezeshe akakue katika imani, ili akapunguze idadi ya watu wanaokwenda kuzimu, kwa sababu neno lako linasema mlango ule ni mwembamba na uonao ni wachache, lakini njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekubali kuokoka. Ninaomba umfunike katika jina la Yesu na umponye na kumfungua na vifungo vyake vyote katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa neno hili na ubarikiwe sana. Jina langu ninaitwa Stanley Nyamkina, ni mwinjilisti, niko Morogoro. Namba zangu za simu ni 0769 38 37 08, 0769 38 37 08. Namba hiyo inapatikana pia kwa njia ya WhatsApp.
Ukiingia kwenye Facebook utanipata kwa jina la Stanley Nyamkina. Mungu akubariki sana.